Tangu nijuane nawe nafarijika mwenzio, tangu nijuane nawe yani na enjoy, na enjoy, yani wewe walai wewe, yani wewe sikuachi leo wala tomorrow, zinawauma garo wanatamani tuachane hadi leo, ila wambie you love me, I love you too mwenzio. Unanipa raha iso na kifani, unanipa maburudani kikosa samani, yani ni wewe ndo ulonijaa kichwani, yani upo ndani ndani, baki na mimi tu.
Safi safi. Nimefika na ni katika gatuzi la Mombasa. Labda kwa faida ya mtazamaji, ningependa kujua unaitwa nani na we ni mkaaji wa sehemu gani?
Mimi naitwa Sami Ramadhan, ni mwanamuziki kutoka Mombasa na nimesainiwa katika lebo inayojulikana kama Kubwa Studio, na jina langu nalotumia katika kazi yangu ya muziki inajulikana kama Echo 254. Natokea
Kwa heshima yako, ningependa kujua tasnia ya muziki ulianzaje?
muziki nimeanza nikiwa mdogo, nakumbuka nilikuwa na miaka kama 13 hivi. Lakini muziki nimeupenda nikiwa na miaka kama 5 hivi. Nilikuwa nasikiliza sana muziki. Wakati huo nakumbuka ni wakati wa kina Alikiba, kina Mr Blue, huo ndo wakati wenye mimi nilikuwa nimefunguka kiasi, ninaweza nikaelewa kwa hiki na hiki, japokuwa sikuwa nimefunguka vile. Lakini mnamo mwaka 2012 hapo ndo nakumbuka ndo mara yangu ya kwanza kuingia studio. Studio yenye ilikuwa inajulikana kama CK. Na chenye ambacho kilinani sana sana mwanzo nikanani muziki ni nilipokuwa shule. Kuna muda ilikuwa mwalimu anaweza akatutoa wenye talent pale, anatoa watoto wenye talent watoke pale, kila mmoja aonyeshe talent yake. Sasa kukawa kuna vijana wengine pale, ikifika hiyo siku wanajitokeza kama wote, wakiimba pale wanapigiwa makofi. Sasa mimi muda huo chenye kilinifurahisha sana ni kwa watu wanatolewa pale wanapiga makofi. Alafu na mimi nikikumbuka, alafu na mimi nikiangalia kwa najiona kabisa kwa nina uwezo wa kufanya hicho kitu. Ndo kuna siku nakumbuka nikaja nikaandika verse yangu ya kurap. Kwa sababu mimi cha kwanza sikuanza na kuimba, nilianza na kurap. Nikaandika verse ya kurap, siku watu wanatolewa pale na mimi ndo nikatoka. Kutoka pale nilipoimba watu wote kelele kama zote. Alafu sasa uzuri ni kuwa katika wale wasanii wote wenye walikuwa wakijitokeza pale kuimba, wote walikuwa ni wakubwa, mimi nilikuwa ni mdogo. Sasa shangwe nyingi zilikuja kwangu kwa sababu kwa mimi nilikuwa ni mdogo. Baada ya wale jamaa kunisikia kuwa nimeimba namna ile, wakaja wakanifuata baadaye. Wakaniambia basi sisi tulikuwa tulitengeneza squad, tulikuwa tunataka na wewe pia ujiunge, tuwe pamoja, twende tukatoe nyimbo. Mwanzo ile verse yenye ulikuwa umeimba pale ni kali sana. Nikamwambia basi hakuna shida, lakini kama mnavyojua mimi saa hizi mimi sina uwezo wa kuwa naweza nikaenda studio nikarekodi. Kama mnavyojua mimi tayari bado mdogo, kwa sababu nakumbuka wakati huo nilikuwa na miaka kama 13. Wakaniambia hata hakuna shida, si tuwaelewa. Sasa wakajipanga, walipomaliza wakaja wakaniambia basi leo twende studio. Tukaenda. Ilikuwa ni kwa Freetown, nakumbuka studio fulani ilikuwa inaitwa
Freetown unamaanisha Mombasa kisiwani eh?
yeah, Freetown Mombasa ndio.
Aha.
Freetown producer alikuwa anaitwa Kondo. Studio yenyewe ilikuwa inajulikana kama CK.
Mhm.
Ndo hapo ndo mara yangu ya kwanza kurekodi nyimbo, ilikuwa inaitwa Mwanajuma, lakini tulirekodi tukiwa squad.
Mhm.
Baada ya hapo wakaja wakajichanga tena wakasema basi twende tuandike ngoma nyingine, twende tukarekodi. Wakaja tukaandika ngoma fulani ilikuwa inazungumzia maisha. Mimi nikaandika verse yangu, Tukaenda tukarekodi. After hapo ndo squad ikaja ikayumba yumba ikayumba yumba, kila mmoja akajigawanya. Alafu sasa mimi wakati huo mimi ni mdogo, sina uwezo wa kuwa ni nani pesa niende nikarekodi. Lakini kule mtaani baada ya zile ngoma mbili zenye tulikuwa tusharekodi zikawa zishaanza kusikika sikika, kwa sababu nakumbuka muda huo ilikuwa ni sana sana kulikuwa kukiwa na matanga, haya matanga tunaenda pale, tunaenda tunajijulisha kwa sisi ni wanamuziki bana, tulikuwa tuomba mtuchezee hii ngoma yetu. Sasa pale ngoma ikichezwa kuna watu pale wanatokea tena, irudishwe hiyo ngoma, wengine wanasema tunataka huyo msanii aje aimbe. Sasa ile akatokoa ataka yule msanii, nikawa mara zingine naweza toka pale pale mtaani nikawa nishaanza kujulikana. Ndio kukaja kukatokea kuna producer fulani anajulikana kama Tash. Yeye kumbe naye pia alinisikia hapo, huo muda yeye ndo alinisikia nikiwa hapo. Baada ya kunisikia siku moja nilikuwa napita akaniona, akaniambia basi pia mimi nina studio na nilikusikia wewe kijana uko vizuri sana. Sasa mimi chenye ambacho ningekwambia ni kuwa mimi nina studio, wewe ni wewe ukija mimi nitakurekodi tu bure, hata sitakulipisha kwa sababu uko vizuri. Kwenda kule kwake nako nikawa nikienda nyimbo za naandika ni rap, nyimbo za naandika ni rap. Kuna siku sasa ndo nikaja nikaandika nyimbo ilikuwa inaitwa Mtoto wa Mama, ambayo nilikuwa nimemwimbia mamangu na ilikuwa inazungumzia historia yangu yote kabisa. Baada ya kuwa nimeandika ile rap, katokea msanii mmoja anajulikana kama Simple Boy. Simple Boy mwenye ambaye ni rafiki na Sudi Boy. Kuna nyimbo fulani inajulikana kama Amini Mimi Nakupenda na Kuhitaji Maishani.
Naielewa hiyo.
Ndio, yeye aliponisikia ile na rap akaniambia basi wewe una rap, lakini kusema kweli mimi nakuona kana kwamba una uwezo wa kuimba na hii kurap hata ungeachana nayo. Sasa hapo ndo akaanza kubadilisha ile rap yangu akaifanya ya kuimba. Baada ya hapo ndo nikasa kila nyimbo nikiandika naimba. Kila nyimbo nikiandika naimba. After hapo studio napo pia ukaja ikawa sasa naweza nikaenda kweli nikarekodi ngoma, lakini hakuna mahali zinaenda, ni zile ngoma zenye ambazo zinaishia kwa nimerekodi, niko nayo tu kwa simu, nikasikilizishe watu hivyo. Na cha zaidi mimi nilikuwa nafanya muziki tu kama fani tu ya kwa washikaji wanisikize, yani nijisikilize sauti yangu hivyo. Wakati sasa ndo nimeshakuwa nina miaka kama 19 hapo. Bado na rekodi kule, lakini ngoma zangu hakuna mahali zinaenda. Wakati huo sasa ndo maisha nayo yakawa vibaya zaidi, yakawa vibaya zaidi. Kwa sababu cha kwanza mimi nimelelewa na mama peke yake. Na mzazi wangu wa kiume, na kwa nilivyosikia mimi ni kuwa yeye alinikataa nikiwa tumboni, akasema kwamba mimi nitolewe.
Pole pole.
Lakini sasa mamangu hakuweza kunitoa. Mamangu akanilea mwenyewe, akatoka kule kwa baba, akanilea mwenyewe mpaka nikakua. Sasa baada ya kuwa nimekua, ndio huo muda wa kuwa sasa kuimba naimba kweli, lakini sasa nyumbani nategemewa kwa sababu sisi tumezaliwa wanne. Mimi ndo mkubwa na nina dada zangu watatu. Sasa kuimba nitaenda kweli, nitaenda nitaimba na rekodiwa bure, lakini sasa nyumbani kuna mama ananisubiria. Ikawa sasa ni ngumu ile ya kuwa niseme nashika njia naenda studio kurekodi na wakati nina kazi ya mtu, nimeandikwa kazi ya mtu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya video. Sasa ikawa ni ngumu niseme natoka nashika njia naenda kurekodi na wakati nyumbani nasubiriwa. Lakini sasa nikawa kwa kuwa sasa naamini kuwa hiki ni kipaji changu, nikawa mara zingine naweza toka nikaenda kurekodi nikarudi. Nilipoendelea endelea hivyo, yule mwenye kazi akaja akakasirika, akanifukuza pale kwenye kazi.
Akazua gesi.
Akazua sasa, kwa sababu kwa sana anasema kuwa sasa wewe mimi nimekuandika kazi na wewe nao unashika njia unaondoka unaenda kufanya mambo yako. Kama ni hivyo basi wewe fuata mambo yako. Ukishamalizana na mambo yako njoo. Nikafukuzwa.
Ulijisikiaje vile ulifukuzwa kazi?
Iliniuma kiukweli, iliniuma, lakini sasa ndio hivyo. Na nikajaribu kumueleza, lakini sasa akaniambia mimi nimekukanya mara ngapi? Kwa sababu wakati nakumbuka niling'ang'ana kweli kwenda studio kurekodi, lakini nyimbo zenyewe nilikuwa naishia tu mwenyewe kusikiliza.
Hakuna mahali zinachezwa, na mwenye ambaye ananirekodi naye hakuwa anazishughulikia. Mimi mwenyewe nami kazi yenyewe ndo hiyo. Kwa sababu kazi ya video muda mwingine mara polisi wamekuja mmeshikwa kwa sababu kwa
Hamna vibali.
hatuna vibali. Haya. Sasa nilipofukuzwa ikabidi nikashika njia nikaenda nyumbani Kilifi. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa kweli, lakini sasa muda huo mzazi wangu, mamangu ambaye ni mamangu na dada zangu walikuwa yuko Kilifi. Sasa mimi nilikuwa niko huku kama kazini. Nikabidi nikarudi kule kwa sababu kwa siwezi nikasema nakaa huku na sina kazi, nikisema nazunguka zunguka na sina kazi. Na yenyewe siku hizi hata ukionekana tu unazunguka zunguka, kunaweza labda mahali kumeibwa kitu ukatajwa tayari wewe ndio umeiba. Sasa ikabidi nikiwa nimefukuzwa kazi naenda nyumbani. Nilipofika nyumbani tena nikapigiwa simu tena na huyo bosi kwa sababu kwa kazi yake wakati nilipoingia mimi ndo nilikuwa namtengezea pesa. Yaani nilikuwa namtengezea pesa tayo, yani kazi yake alikuja akaiona ya muhimu baada ya mimi kuingia hapo. Akaja akanipigia tena simu.
Kwa hiyo huyo bosi alikufurusha tena akakupigia simu.
Akanipigia tena simu. Baada ya kunipigia simu na mimi mwenyewe nikiangalia, hata nikisema nakaa huko nyumbani na hakuna kitu. Inabidi sasa naenda tena, nikirudi tena kule nafanya fanya hivyo tena, mara nimejisahau tena, nimefukuzwa.
Kwa hiyo ukafukuzwa mara ya pili.
Nilifukuzwa zaidi ya mara tatu. Baada ya tena kuja kuregeshwa tena, nakumbuka wakati huo ndo wakati wa kuna nasikia hawa Wasojali, kama uliwasikia Wasojali Band.
Ndio.
Wakati huo ndo nimeregeshwa tena kazini. Nikaja nikapatana na rafiki yangu mmoja mwenye anajulikana kama Fatclusive, mwenye yutoka huko huko mtaani. Akaja akaniambia basi mimi kuna studio fulani yenye ambayo nimepatana nayo, lakini hiyo studio mwenye ambayo amefungua ni Mafimbo Mfalme ambaye ni presenter wa Pwani FM. Na nilimuelezea nikamwambia kuwa huku mtaani kwetu kuna kijana mwenye ambaye ni mwimbaji mzuri sana. Akaniambia kuwa nikupeleke, enda kusikie. Nikamwambia hakuna shida. Yaani mimi chenye ambacho nilikuwa nacho nilikuwa sikatai. Ukiniambia kitu kuhusu muziki, kwa sababu kwa sasa ni kitu chenye kiko ndani yangu. Ukiniambia kitu kuhusu muziki, nataka kupeleka mahali fulani, hata kama kuna kitu gani nafanya, nitaacha niende huko.
Unajitokeza.
Sasa nikawa nimesahau tena kuwa hapa nimefukuzwa juzi juzi na nikashika njia nikaenda. Kufika kule nakumbuka hiyo siku pia nilipoenda tu aliponisikia tu akanikubali, akaniambia kijana uko vizuri. Wakati huo nilikuwa najulikana kama Dogo Sami kwa sababu nilianza muziki nikiwa mtoto. Nikawa nimepewa, kila mmoja pale ananiita tu Dogo Sami. Kufika pale kwa kuwa nimeshakuwa miaka kama 19, aliponisikia akaniambia basi wewe haina haja tena ujiite Dogo Sami. Wewe chenye ambacho mimi labda naweza kuita, labda tukuite Sami Eko, kwa sababu mwanzo kabla ya kuniita Sami Eko alianza kusema tukuite Sam Marivabs, sijui tukuite Sam, sijui, mpaka mwisho tumuite Sami Eko.
Majina majina eh?
Majina mengi, kwa sababu producer ndo alianza kusema tunasikia sijui Eko Eko ama tumuite hivyo. Wakaniita Sami Eko. Hapo nikarekodi ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Staki Tena. Baada ya kutoa hiyo ngoma nakumbuka ndo ngoma yangu ya kwanza kuchezwa kwa redio, kwa sababu kwa yeye ndo na presenter, nikawa naisikia inachezwa Pwani FM. Sasa baada ya kuwa nimerudi kule kazini nayo hiyo siku, bosi akaenda akaanza kuongea. Baada ya kuongea ikabidi sasa huku niachane tena na kwenda huko kwa Mafimbo. Mafimbo sasa huko ananisubiria kwa sababu alikuwa amepanga tufanye video, ananisubiria, lakini sasa mimi huo muda nao nikawa sina. Sasa nikawa chances za kupata mahali kwa kurekodi ninayo. Lakini sasa nyumbani nasubiriwa. So pia na ikawa ni changamoto kwangu kwa siwezi nikasema naacha hii kazi yenye inanipa pesa kila siku. Niseme naenda nafuata ile kazi yenye ambayo sijajua ni lini itanipa pesa. Na kama laiti labda ningekuwa labda nitaenda pale anipatie kazi, ananiambia nini na nini, mimi ningeshika njia nikaenda nikafanya. Lakini sasa kama nikusema kuwa nashika njia naenda huko na hakuna kitu chenye nitapata. Heri tu niache.
Tuache.
Nikawa nao pia sishughuliki. Niko tu hapo na hakuna kitu chenye nafanya. Mara napigiwa simu, vipi, naambia huku bwana bosi wangu ni hivi na hivi.
Hiyo chance nayo ikanitoka hivyo hivyo.
Labda ningependa kujua kwa mtazamo wako, mziki unalipa?
Ndiyo, mziki unalipa, lakini sasa unachelewa sana. Lakini mziki unalipa na unahitaji uvumilivu. Kwa sababu mziki mwanzo kwa sasa unalipa sana kwa hizi platform. Mziki unalipa sana platform na paka show.
Kwa platform zipi ambazo we upo mahala wafuasi ama wale ambao wanapenda mziki wako wanaweza kukupata?
Niko Boomplay, niko Audiomack, niko YouTube, yani platform zote zile za mziki mimi nipo.
Labda kwa heshima yako, kama unaweza nitajia zile changamoto ambazo umekabiliana nazo wewe kama mwanamuziki.
Changamoto yangu ya kwanza ni hiyo kabla sijapata management. Hiyo kwangu ilikuwa changamoto kubwa sana. Kwa sababu ni kweli kama nilivyokuambia kuwa nilikuwa na ile nyota ya kuwa naweza pata mtu kabisa, naweza pata mahali kwa kurekodi, nikarekodi, but still bado hakuna kitu chenye ambacho nitafanyia huo muziki. Nimepewa muziki na naenda nasikiliza na watu na hakuna kitu chochote chenye nitanani. Alafu nikiangalia nyumbani nategemewa na siwezi nikasema naachana na hiyo kazi nishike njia niende studio. Hiyo inakuwa ngumu. Mara nimefukuzwa. So hata kwa sasa hivi hata nikisikia kwamba kuna msanii labda anajisimamia mwenyewe, anatafuta pesa aende akarekodi. Hata nikimsikia labda amesema ameshindwa na muziki, mimi waga siwezi kumshangaa. Muziki sio rahisi, muziki kama hakuna mtu mwenye atakushikilia ni ngumu. Lakini kama ni vipaji, watu wengi wapo wana vipaji, lakini bila kushikiliwa hivi na nguvu za mtu mwingine nyuma ni ngumu. So changamoto yangu kubwa mimi ilikuwa hiyo ya kuwa sikuwa na mtu mwenye ambaye amenishikilia. Niko mimi kama mimi, kurekodi sawa na rekodi, but still bado ndo hivyo. Na je mwenye ambaye yeye ndo anaenda anatoa pesa ya kurekodi, yeye anapitia kitu gani?
Zile pembejeo ama mbinu ambazo ulitumia kukabiliana na changamoto ambazo umezitaja, ulitumia mbinu zipi?
Mimi nashukuru Mungu, mimi kila siku chenye ambacho naweza sema ni kuwa Mungu mwenyewe alitaka niimbe. Na Mungu mwenyewe alitaka niwe Echo kama sasa hivi vile niko, japokuwa sijafika kwenye nataka. Kwa sababu nakumbuka kuna muda pia baada ya hapo video kwenye nilikuja nikafukuzwa tena. Kufukuzwa nikarudi nyumbani. Niliporudi tena Mombasa kutafuta kazi, nikapatana na mwingine tena mwenye alikuwa na video yake. Alipokuwa na video yake akaniandika. Baada ya kuniandika michezo ikawa hiyo hiyo tena. Nikaja nikafukuzwa hapo. Kufukuzwa nikaingilia sokoni sasa. Nikawa nimeingilia soko.
Nini sana sana ilikuwa inachangia we hali ya we kufukuzwa?
Sana sana yenye ilikuwa inachangia sana sana kufukuzwa mimi ilikuwa ni kukimbilia ndoto yangu. Kwa sababu nilikuwa naupenda muziki. So hakuna mtu mwenye anaweza akaja akanambia labda kuna mahali fulani kuna kitu, kuna studio hivi na hivi, twende tukajaribu. Nikatae, nilikuwa siwezi kataa. Yaani labda uje uniambie kitu kingine lakini ni kuhusu muziki. Sasa hicho ndo sana sana kilikuwa nafukuzwa kazini kwa sababu kwa nitashika njia nitaenda kuangalia kile kitu changu, sababu mimi katika roho yangu nilikuwa naamini kuwa muziki peke yake ndo wenye ambao unaweza ukanisaidia kwa muda huo.
Kama unaweza taja wale wasanii ambao walikuchochea ndio ukaingia kwenye tasnia ya mziki, ilikuwaje? Ni akina nani wale ambao unaweza wataja ukasema huyu naye alinichochea, ndio kwa maana wakati huu mimi ni mwanamuziki?
Mimi kwa sasa naweza sema mwenye alinichochea ni wengi, sio mmoja, lakini kuna Diamond, kuna kina Masauti, kuna kina Khaligraph, kwa sababu nilikuja nikakuta historia zao. Nilikuja nikaona historia zao kwamba huyu ametokea hivi, ametokea maisha haya na akafikia hapa. So hicho ndio kitu chenye ambacho kilinipa nguvu sana katika maisha yenye nilikuwa naishi. Nikaona basi kumbe mimi nikajiona kuwa kumbe mimi nina kitu ndani yangu na nina pesa nyingi sana zenye ambazo niko nazo, lakini mimi mwenyewe ndo ambaye sizishughulikii. So ndo nakumbuka wakati sana niko katika hiyo video ndo kuna huyo kijana tena alikuja akanambia tena kuwa kuna studio inajulikana kama KubwaStudios, mimi ningetaka nikupeleke. Nilipofika huku aliponisikia Kubwa akanambia, basi kijana wewe uko vizuri, wewe cha muhimu Tafuta kama 10,000 nije nikurekodi, alafu hiyo ngoma mimi nitaisimamia mimi mwenyewe. Nilipotoka akanambia kwa mimi sijasema hivyo kwa ubaya, kwa sababu sasa nikisema nasema nachukua msanii itakuwa ni ngumu sana. So wewe katafutia hiyo pesa alafu uje. Baada ya kwenda, nakumbuka wakati huo alinipatia beat akanambia niende nikaandikie. Nilipofika kule, nilipomaliza kuandika, nikampigia simu nikamwambia basi mimi nishamaliza kuandika ile ngoma, lakini kusema kweli hiyo pesa bado sijapata. Akanambia kuwa hata kama hujapata wewe njoo urekodi. Nikaja. Nilipokuja kurekodi akanambia basi cha muhimu wewe ukija tu, hata kama huna kazi, kama hauna kazi yoyote wewe njoo ukija tu. Si tutaona venye itakuwa. Nilipofika kule tena kwa hiyo kazi nilikuwa nafanya nikafukuzwa tena. Nilipofukuzwa sasa wakati huo ndo nikaamua sasa, kwa sababu kwa nimefukuzwa, mimi naona Mungu ana sababu ya hiki kitu chenye ambacho nakimbilia. So heri nikimbilie hiki chenye nakifuata tayari. Huyu amenifukuza, lakini sasa hii kwa muda huu sina haja tena nifanye kitu kingine. Heri tu nifanye kazi za mtaani. Nikishapata, nikishakosa kazi yenye ambayo silindwi na mtu, nikimbilie tayari hiki, kwa sababu chenye naona sasa hizi hiki ndo ambacho labda ni muhimu kwangu. Baada ya hapo sasa, baada ya kuwa nimefukuzwa, nikaanza mambo ya sokoni, kazi za mijengo. Ikawa kuna muda naweza kuwa niko mjengoni, nimeshika shepe, nipigiwe simu na Kubwa ambaye ndo Atman Babas mwenye KubwaStudios. Uko wapi? Sitamwambia kuwa mimi niko kazini. Nitamwambia kuwa niko nyumbani. Njoo studio.
Ujanja ujanja za hapa na pale, eh?
Yeah, njoo studio. Naacha shepe, nakuja studio, nikuje kumsikiliza. Kwa sababu huo muda ndo, yani nilifikia mahali imani yangu ikafika wakati ikanambia kuwa hapo kwenye umefika sasa shikilia hapa hapa, huenda labda ndo kwenye kuna msaada wako. So ikanibidi nikimbilie ndoto yangu sasa. Yani huo wakati ndo ilinibidi nikimbilie ndoto yangu, nikiwa hata kama niko wapi, nafanya kitu gani, uko wapi, niko nyumbani. Nitashika njia nije.
Labda ningependa kujua pia kama unaweza nitajia zile nyimbo ambazo umefanikiwa kutoa.
Ndio.
Ya, kwa majina.
Nimetoa ngoma ya kwanza inajulikana kama Wapi Uliko, ngoma ya pili Sawa, ya tatu Nimekubali, ya nne kuna Natamani, kuna Ihale, kuna I Love You, kuna Jeuri, kuna Ndakuyanza. Zipo.
Sasa sana sana huo unazingatia nini ndio angalau ukae chini uchukue kalamu na daftari uandike ngoma?
Mimi sana sana waga naimba kitu chenye kipo. Na muda mwingine kwa sababu kwa sasa hivi kuna watu wengine wanapendaga tu vibe. So muda mwingine kwa sababu kwa ni biashara nafanya kile chenye watu wanataka, lakini sana sana waga naandikaga chenye kipo. Kama kuna Niepushe, kuna Unaweza, ambao Unaweza ni ngoma ambayo inazungumzia maisha ya maisha tu. Ndio.
Tukimalizia, tunatia nukta kwenye makala haya. Ningependa kujua kwa mtazamo wako ni ushauri upi ambao unaweza mpa kijana kule mtaani yule ambaye anajihisi ya kuwa maisha hayaendi, ijapokuwa ukiangalia vizuri unapata kama kuna tija kwenye mziki. Ukijaribu kujituma vizuri unapata kama tija ipo, tena tija chanya. Kwa mtazamo wako, ushauri ambao unaweza mpa kijana ambaye yuko katika umri wako anataka kujitosa kwenye tasnia ya muziki humu nchini?
Ndio. Mimi chenye naweza ambia vijana wenzangu ni kuwa katika maisha, cha kwanza usipende kuangalia shida zako peke yako. Kwa sababu sidanganyi ni kuwa ukiangalia shida zako peke yako bila kuangalia za wenzako utafeli. Kwa sababu kila siku utakuwa unajiona kuwa wewe ndio mwenye matatizo. Na katika ulimwengu huu kila mmoja ana matatizo. Unaambiwa siku zote sio kila anayecheka ana furaha. Kuna wengine wanacheka ili waonyeshe tu, lakini si ati kwamba kila mmoja ana furaha. Cha muhimu ni kupambana na kung'ang'ana na Mungu mbele. Hakuna kinachoshindikana katika ulimwengu huu. Inafika wakati mtu unapigania ndoto yako, kama wewe unajua kuwa wewe una talent, inafika wakati unapigania ndoto yako.
Lakini ukisema kuwa unakaa useme kuwa mimi ni mwanamuziki, lazima kuna siku nitatoka. So hiyo ni uongo. Kuna mahali ukifikia ukiona kabisa hapa mimi nimepata mwanya. Huu ni mwanya, acha nifanye. Hata kama unafanya nini na ukiona huo ni mwanya, ni hicho hicho ndo nikifuate. Kama nilivyokuambia kwa mimi nilikuwa niko mjengo, nitapigiwa simu. Uko wapi? Nitasema niko nyumbani. Na yote ni kwa sababu nilikuwa nimeona hapa kuna mwanya fulani, heri tu niende. So tusikate tamaa kwa kila kitu chenye tunafanya. Hakuna chenye ambacho kinashindikana katika ulimwengu.
Kwa hiyo kauli mbiu ni tusikate tamaa.
Tusikate tamaa, na zaidi ni kuwa usiangalie shida zako peke yako. Hicho ndo mtu anaweza mwambia kuwa usipende kuangalia shida zako peke yako. Ukijiona kuwa maisha umeona ni magumu sana, fikiria wengine nyuma. Utakapofikiria mtu mwingine nyuma ama utakapofikiria yule unayemjua, hapo ndo utajikuta kuwa uwe hauna shida.
Tumemalizia na ningependa kujua kwa mtazamo wako tutarajie nini kutoka kwako mwakani?
Mwakani kama hii Disemba nina EP yenye nataka kuachia soon. Mwanzo mashabiki zangu nimewaeka sana, lakini nina bonge bonge moja la EP lenye nimewaandalia na soon naenda kulidondosha. Ngoma kama zote, mimi na imani zote mtazipenda. Nzuri kabisa kama mlivyoniamini tangu mwaka jana hadi leo hii. Mimi naamini tunaenda kufunga mwaka vizuri. Na nawapenda sana kama mnavyonipenda sana sana sana.
Safi safi. Laini ya mwisho kwa wimbo ambao unaupenda sana. Wimbo yeyote ambao unaupenda sana.
Mimi nyimbo zangu napenda zote.
Chukua moja ise.
Cha kwanza.
Chukua moja ise.
Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Kwa ubaa na mazoea, uwe wangu wa milele. Kwa ubaa na mazoea, uwe wangu wa milele. Tufanye hadharani waone. Nyimbo naipenda sana, lakini zangu zote nazipenda.
Safi safi, nimeshukuru sana kwa ujio wako na jinsi umejipanga, na Mwenyezi Mungu akujalie siha njema.
Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana.
Asante.